Niingie kwa mada, Mr. Speaker. Oh, Mr. Speaker. Oh, achia hapo kwa sababu Nuru Okanga ni rafiki yangu. Mr. Speaker, wacha niingie kwa mada, Mr. Speaker. Hii mambo ya devolution, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii mambo ya devolution, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii kitu mwenye aliiweka kwa katiba alikuwa mtu mwerevu. Na mwenye alileta hiyo kitu alikuwa mtu mwerevu, Raila Amolo Odinga, Mr. Speaker. Lakini sisi kama Wakenya, Mr. Speaker, inafaa tuongee na wabunge wetu, Mr. Speaker. Kuna vitu zinafaa kutolewa kwa katiba yetu, kwa saa zile zinafaa zitolewe. Na kuna vitu zinafaa zinafanyiwa amendment kwa zile masaa inafaa iongezwe. Kama saa hii, Mr. Speaker, devolution inafaa itolewe. Kwa sababu saa hii, Mr. Speaker, tunataka president afanye maendeleo peke yake. Kama saa hii Mr. President anafanya maendeleo Homa Bay, Mr. Speaker. Na tangu aingie sijawahi ona akiingia huku kwingine, huko watu wa koti kubwa, Mr. Speaker. Kwa hivyo Mr. Speaker, kwa saa hii vile Nilote ako kwa kiti, hiyo devolution ingetolewa, magovernors wasipate pesa, Mr. Speaker. Hiyo pesa yote William Samoei Ruto akitaka kujenga shule anaenda mwenyewe Siaya. Akitaka kujenga kanisa anaenda peke yake Homa Bay. Akitaka kujenga nini airport anaenda Kisumu peke yake. Akitaka kujenga nini stadium anaenda peke yake, hata choo aende peke yake, Mr. Speaker. Kwa sababu Mr. Speaker, kwa sababu Mr. Speaker, kwa sababu Mr. Speaker, Mr. Speaker, kuna vitu haziendi mzuri hivi Kenya, Mr. Speaker. Mr. Speaker, hii Kenya kuna side moja yenye imekuwa ikiendelea hiyo miaka yote, Mr. Speaker. Side zingine zikiumia. Mr. Speaker, mimi ukiniuliza, hii Thika Road yenye ilikuwa inajengwa ikienda hivi, mbona haikuenda hivi mahali barabara ambayo inasaidia Wakenya wote, Mr. Speaker? Mimi huwa nashangaa na hizo vitu. Kwa hivyo hiyo mambo ya devolution, Mr. Speaker, inafaa itolewe wakati Ruto na Raila wako kiti, Mr. Speaker. Ili sisi pia development ikitaka kufanyika, Ruto aende peke yake. Vile saa hii sasa anapeana pesa na mkono yake kwa players, Mr. Speaker. Hiyo kitu inafaa ikuwe hivyo. Mr. Speaker, nikirudi mambo ya